Radio Mlangwa ipo hapa Mpunguzi, inakuja kwa nani kama nasikiliza wagombea wote waliokuwepo kuanzia muda huu na kwa sasa hivi kote kokote.
Sehemu ya wagombea ubunge au usiwe sehemu. Kwa hiyo tuko hapa kumuunga mkono mwenzetu Chinyere oye! Hata darasani kuna wa kwanza mwisho, si ndio jamani? Lakini wote tuna darasa hili. Tunaomba kura za ndio kwa mheshimiwa mbunge, tunaomba kura za ndio kwa mheshimiwa rais, tunaomba kura za ndio kwa mheshimiwa diwani wa Mpunguzi oye!
Sasa seme siseme, vijana tulieni. Sasa namleta kwenu mbunge wetu, wala sio mtarajiwa, mbunge wetu Chinyere. Kaeni mtulie, msikilize, anaongea polepole, lakini maneno ya kweli na ya uhakika. Ndugu Chinyere, karibu.
Kiongozi shujaa, kiongozi jasiri, mwenye maono kwenye jimbo lake, shupavu na mweredi Chinyere, makini mwadili.
Chama cha Mapinduzi safi! Dkt. Samia Suluhu Hassan safi! Mpunguzi hoye! Ndugu mwenyekiti wa kikao hiki ambaye pia ni mwenyekiti wa jumuiya ya wazazi wilaya ya Dodoma mjini, ndugu mjumbe wa baraza kuu la UWT mkoa, ndugu Profesa Mwamfupe meya wetu mstaafu, itifaki ikiwa imezingatiwa, Mheshimiwa mwenyekiti, kwanza kabisa ndugu zangu, naomba tumshukuru sana Mwenyezi Mungu. Tumshukuru Mwenyezi Mungu. Ndugu zangu, kila kitu Mwenyezi Mungu. Mwenyezi Mungu ndiye katuweka hapa siku ya leo. Wako nimetoka Mbabala msibani. Kulikuwa na msiba leo. Kwa hiyo si wote ambao tumeamka salama. Hivyo tumshukuru sana Mwenyezi Mungu. Ndugu zangu, shukrani za pili zimwendee Mheshimiwa mgombea wa nafasi ya urais kwa tiketi ya Chama cha Mapinduzi Dr. Samia Suluhu Hassan na rais wetu wa sasa kwa mambo makubwa sana aliyoyafanya katika kata hii ya Mpunguzi. Ndugu zangu, kushukuru katika maisha ni jambo jema sana. Lazima tumshukuru mama na serikali yake kwa makubwa mengi sana aliyofanyia hapa Mpunguzi. Nitasema machache tu kwa sababu baadhi yake yameshasemwa, lakini nitarudia kwa maana kubwa tu. Ndugu zangu, hapo awali hatukuwa na shule ya sekondari kule Nkulabi, lakini sasa tunayo shule ya sekondari Nkulabi. Uongo kweli? Uongo kweli? Haya, hatukuwa na shule ya msingi katika mtaa wa Mlangwa, lakini sasa tunayo. Uongo kweli?